Haya.
Yes, habari ya leo brother.
Ulitutumia SMS ukasema kuna story ndani ya Sizikwi Nayo.
Zula na Ukumu hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Yes.
Story yako ni gani mami?
Ulituma ujumbe ndani ya Sizikwi Nayo.
Ni mimi na mamangu
Eh.
Yeah.
Yeah.
tulikosana juu ya kazi.
Tuambie kaka, umesema kuna mama anafanya nini?
Wewe na mama yako mlikosana juu ya kazi.
Kuna siku moja
Kazi ya aina gani mami yenye nakufanya wewe na mama unakosana jamani?
unajua mama yangu alienda kuangalia
Okay, mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuendesha tinga.
Kazi ya kuendesha tinga.
nyanya yangu Bungoma.
Mama alienda kumtembelea nyanya.
Tinga ya kulima shamba,
Ya nyanya yangu ni
Ndio ama?
Ndo hiyo sasa hiyo.
mgonjwa. Sasa tulibaki na ndugu yangu
Ehe.
Sasa
mdogo nyumbani.
Yeah.
ilikuwa mara ya kwanza akaniambia
Yeah.
Sasa kitu ya kushangaza ni kwamba mimi nashughulikia ndugu yangu kama ametoka kwa shule.
ati kwanza niende driving huko kwa NYS. Maanake NYS huko kuna hizo matinga sasa.
Sasa hii kazi ya tinga ulikuwa umeajiriwa na mamako ama ulikuwa umeajiriwa kwingine?
Nafanya kibarua hapa ni kweli. Lakini kuna mama mmoja tuseme ni
Ni mtu tu alikuwa amenipatia kazi ya kuendesha, yeye analima.
Oh, na ulikuwa umeisomea tayari kazi ya kuendesha tinga.
bibi ya ndugu ya baba yangu mkubwa.
Ndo nilikuwa
Au ndugu ya baba mkubwa.
Kwa hivyo ni mamako mkubwa.
nishaanza sasa, lakini ile wakati nilikuwa nimefika
Yeah.
Kwa hivyo huyu ni mke wa babako mkubwa.
nikaambiwa ndio nikuwe driver expert lazima nikuwe na driving license.
Yeah.
Kwa hivyo hii tinga yenyewe ulikuwa unaiendesha, hata
Okay, anafanya nini?
Sasa mama yangu huyo
license ya gari ulikuwa hauna.
Sasa ndo nilikuwa nishaanza masomo ya kufanya hiyo
mkubwa anakuja kama mimi
Oh.
PDL hiyo.
nimeshatoka,
Yeah.
Ehe.
anaita mtoto wetu kwa nyumba yake.
Sasa nilipofika wakati wa kulipa school fees, maanake ile si ni mwezi mmoja.
Huyu mtoto wenu ako na miaka mingapi?
Yeah.
19 hivi.
Haya, mamangu ikawa hataki kutoa
Oh, kijana wa miaka 19.
Yeah.
pesa,
Wewe uko na miaka mingapi dadi?
Mimi niko na miaka 25.
lakini alikuwa amelipa ile tu kiasi kidogo, alikuwa amelipa
25 eh?
Yeah.
3500
Sasa anamuita,
Yeah.
lakini inahitajika 15,000.
akishamuita anampa githeri, anamfanyia nini?
Yeah.
Sasa mimi nikamwambia baada ya
Sasa
Eh.
tukae hivi, si pia mimi nitafute kazi, ndo nikapata hiyo kazi.
unajua huyu mama anakuwa tu na vijana vijana kwa wapi kwa nyumba yake sasa.
Sasa ile wakati
Yeah.
Ehe.
juu nilikuwa nalipwa,
Amezoesha watoto wa vijana vijana hiyo kwa nyumba
Yeah.
lakini yeye hakuwa anajua,
yake.
Yeah.
ndo nikamwambia tayari nishapata kazi, lakini kazi pia inaweza nisaidia kulipia ile license.
Sasa kama amevuna mahindi, sasa anakuja anawekea movie katika simu yake.
Yeah.
Kwa hivyo ile kazi ambayo ulipata ulikuwa tayari unalipwa.
Lakini anangoja mzee wake kama ameenda kufanya kazi.
Ulikuwa unalipwa per day, ulikuwa unalipwa per month? Yeah.
Ni kwa kila siku.
Sasa anabaki na vijana yetu
Kila siku angalau unatoka na kitu.
Anabaki na kijana wenu.
kwa nyumba.
Maanake si eti ni kazi mingi, nilikuwa tu
Yeah.
Aya.
naendesha peke yake.
Ye wakiwa wawili.
Sasa shida ilitokea hapo, mi nafanya
Yeah.
Ehe.
kazi.
Sasa mimi nashindwa ndugu yangu ameenda wapi.
Sasa hapo ndo shida ilitokea, mi nikaenda kwa mjomba, ndugu yake sasa.
Sasa huyu ndugu yangu kitu kule kwa nyumba anafanya nini kule kwa nyumba?
Nikamwongelesha, akaniambia kama hakuna kitu kibaya
Ah.
Sasa kukuja polepole
nimemjibu, wala tukajibizana maana ya juu ya
Ehe.
tunangoja ndugu yangu anacheka cheka pale na mama, Nashinda
kazi. Najua mzazi akizungumza hupaswi kumjibu.
Kwani mamako alikuwa hataki ufanye kazi?
mnacheka nini?
Oh, wanacheka cheka.
Sijaelewa.
Alikuwa hataki, lakini pia ile kunisupport kipesa
Wanacheka kwa nyumba, mimi niko tu pale studio.
Ehe.
hataki pia,
Alikuwa hataki ufanye kazi, alikuwa anataka ufanyeje?
Sasa nashinda wanacheka cheka nini? Lakini nasikia tu kelele kwa simu, kumbe wamemwekea
kukaa tu hivyo.
Mama alikuwa anataka wewe ukae tu nyumbani.
pornography. Yeah.
Huyu mamako mkubwa anaangalia pornography akiwa na kakako wa miaka 19.
Na ulikuwa miaka mingapi hivi? Ulikuwa na miaka mingapi hapa?
Miaka 19.
Ni huu mwaka tu, miaka 22.
Yaani mtu na anti yake wanaangalia porn pamoja.
You are 22 years old and your mom doesn't want you to work.
Na ni auntie ameweka.
Yeah.
Labda sababu alikuwa anakupa ni kama
Ameweka kabisa.
Wewe ulijuaje?
gani mami?
Na kuna hivyo tu ananiambia ngojea
Mimi nilijua kwa sababu
Yeah.
nipate hela, sija tutaenda kufanya kazi kwingine ama nikufungulie kazi, lakini hata
dirisha yake kuna vioo kwa nyuma hivi.
Oh, ulikuwa unachungulia kupitia vioo.
akipata anafix mambo ingine badala ya nishughulikie.
Yeah.
Unaona kabisa auntie amemwekea ndugu yako movie ya watu
Okay, huenda ikawa labda alikuwa hataki ufanye hii kazi ya tinga ama.
Hata si hiyo peke yake,
wazima.
Ya watu wazima kabisa.
nikitafuta pia nyingine anakataa.
Na ulipoona hivi reaction yako
That's very
Hey,
ilikuwaje?
awkward.
na alikuwa na provide everything.
Mimi hata sikuzungumza, lakini rudi nyumbani polepole.
Mahitaji yako yote mami alikuwa anatimiza labda.
Ukupiga nduru.
Labda sasa nichukue ile ni hela,
Uliacha tu ndugu yako aendelee kutazama video chafu.
Yeah.
maanake alikuwa anafanya si ni sirio yake.
Nilingoja saa angalie video, lakini nilikuwa nimemweka nini, ninangojea tu
Labda nichukue tena nimwambie nimechukua hela fulani nikafanyia kitu fulani, lakini si anipatie.
Na wewe ni mtoto wa pekee?
siku moja niambie mama, alafu mwenyewe mama aenda ajiangalie.
Mimi ni wa mwisho tu kwa watatu.
Sasa why do you think kwamba your mom, wewe ndio mami alikuwa hataki ujitafutie mwenyewe?
Sasa ndugu yangu, ilifanyika mara moja ama ilikuwa ni jambo ambalo linafanyika mara kwa mara?
Why do you think kwamba
Kitu ya kushangaza
Okay, hata
your
ilifanyika mara
kama ni kunipenda
Yeah.
mbili hivi.
sikatai, maanake
Ilikuwa inafanyika mara kwa mara.
Yeah.
Sasa kuna siku moja unajua nilipita hapo kama kwa nyumba.
kuna hii masomo ya si unajua hii barista and mixology, hiyo ndo alikuwa amenitafutia,
Sasa unajua jikoni yake iko na kitanda.
Yeah.
Jiko lake lina
Sasa
alikuwa anataka nisome hiyo,
kitanda.
Yeah.
jikoni mwake la nini, jikoni yake
lakini tena ikafika mahali akasema hapana,
Huyu mama mkubwa
hapo
usisome hiyo, njoo tukae.
huyu jiko lake pale jikoni anapopika kuna kitanda.
Yaani akakwambia usisome, usiende college, njoo tukae.
kuna kitanda.
Na kazi pia usifanye.
Ehe.
Sasa huyu kijana wetu huwa anapenda kuja hapo, kumbe anakuja kuona pornography.
Sasa kama alikuwa ananipenda angenisupport pia nipate hiyo PDL, angelipia pia hiyo driving license nipate.
Na niulize, hiki kitanda kimeingilia wapi?
Ebu sasa niulize, mmekosana, are you still living in the same house with your mom?
Uliona labda kuna shughuli inafanyika kitandani?
Sijashuhudia hilo, lakini
No, I moved on.
You moved out.
huwa anaketi kwa
Yeah.
Na
kitanda
Wao
So
mnawasiliana lakini kwa simu mnaongea?
wanatazama hii
Wanaketi kwa kitanda wakiwatch.
nikimpigia anashika simu anakata,
wakiwatch.
Na ile siku uliwaona wakiwatch,
hawezi zungumza.
Hakuongeleshi kabisa na ni mamako.
walikuwa wana watch wakifanya nini?
Hawezi
When was
kando na
zungumza na
the last time mlionana na mama?
kucheka.
Unajua sasa mimi nikifika pale nikiona wanawote
Nilikuwa namuona before sijatoka huko mwezi wa 5.
Mami, are you sure kwamba this is your blood mom?
wanaanza kusingizia hapa, wanaona Tanzania movie ya Kanumba hii.
Yeah, she is. But sasa unajua shida
Yeah.
Sasa wewe wakati ulikuwa umewachungulia wakicheka, walikuwa labda wanashikana
si amenilea
Oh, si yeye amekulea.
ama walikuwa wameketi vipi?
Umelelewa na nani?
na ndugu yangu.
Wanaangaliaje yani?
Yaani wanaambia ndugu
Umelelewa na ndugu yako.
Ndugu yako mkubwa.
yangu simama tuone kama imesimama.
Na do you have a daddy yuko, your father yuko?
Yeye alitangulia.
Anaambia ndugu yako asimame ili aone kama ndugu amesimama.
Ah, poleni sana. Na ndugu yako ambaye amekulea mami, yeye
Alafu anamwambia hebu simama tuone.
Na niulize, ukaangalia tu ndugu yako akisimamishwa na hukufanya
anasemaje katika hii scenario yote? Yeye anasemaje?
Haya, na hiyo shughuli maanake alisema
anything?
Nilikuja
Yeah.
kwa sasa nishamaliza shule, sasa nirudi kwa mikono ya mzazi.
nikaambia mama siku moja. Tena mama huyu akanifuata kuja tena kutanguliza kuambia mama kabla mimi sijaenda kumwambia.
Na ushafanya form 4, eh?
Form 4 nilimaliza 2021.
Mm.
So college ndio hujaenda.
Akakuja akamwambia
Mm.
But mami, are you okay with the kazi ambayo ulikuwa unafanya that your mom was not okay
unaona ndugu yangu nini huyu Martin huyu.
Martin.
with? Wewe ulikuwa sawa tu nayo?
Unaona huyu Martin huyu.
Kazi sikuwa na shida nayo, nilikuwa sawa, of which hiyo kazi yenye
Anapenda kuja kwangu.
So kwa
nafanya
Yeah.
Mm.
kifupi ni kwa sababu tuko naenda Siziki nayo.
inaenda na contract.
Kwa kifupi hii story
Yeah.
Mm.
iliishia vipi?
Sasa inaenda kama miezi miwili.
Hii story ilishia, yani alitanguliza kuambia mamangu, lakini mamangu hakuchukua jukumu lolote.
Unajua maji ndo muhimu. Kukinyesha maji ikiwa ndo tunapata kazi.
Mama hakuchukua hatua jamani.
Hakuchukua hatua yoyote.
Sasa hiyo boss alinitafutia kazi nyingine, nikahama kwanza kwenye
Hata hakukasirika ama mama haelewi pornography ni nini.
Unajua hawa mama wa
nilikuwa huko,
Yeah.
vijiji hawa
nikakuja huku Laikipia tena kazi huko.
Mm.
sasa anajua pornography lakini
Unajua sasa hiyo miezi miwili venye imeisha,
Yeah.
Mm.
hiyo contract kwanza imeisha. Sasa
ashughuliki na mtu.
Na niulize, huyu kakako hukuwahi muuliza mbona wewe unaangalia pornography na mama mkubwa?
itabidi tena nirudi huko niende nitafute kazi nyingine. Kama kuna mwingine anasikiza kama na kuna kazi pia anaweza nipa ile permanent, nitafurahi pia.
Unajua aliniambia nini?
Mm.
Mimi nimwache maisha yake, kila mtu ako na shughuli
Kazi kama gani mami?
Yoyote tu ile, bora ni kazi na fit
zake.
Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba hapa ndugu yako kuna uwezekano
msichana wa kike.
I like the fact kwamba wewe haujachagua
Amelala na mama mkubwa.
Kuna uwezekano amelala na mama mkubwa, kwa
kazi na mpaka
Mm.
sababu kuna siku moja
ukaamua kuwa driver wa tingatinga mami, that is a good
Mm.
tulikuwa tunatoka town
sign kwamba wewe ni a lady
Eh.
hapa Mumias.
want to be independent, eh?
Uh-huh.
Sasa unajua huyo mama anakuanga na kakioski pale hapa Mumias.
But the only problem now ni kwamba you and your mom, you can't agree on something.
Sasa time ya kutoka kwenda kwa nyumba hadi kwao,
So ungependa labda tuongee na
Eh.
kumbe anangojanga ndugu yangu kwa barabara,
your mom on your behalf, labda ndani ya Sizikwi nayo leo, siku ya leo Nzula na Hukumu, ungependa
Anamgoja kwa barabara.
anamngojea kwa barabara.
tukusaidie vipi mama?
So kwa kifupi ni kwamba ni kama ndugu yako alifanya ubomozi.
Apart from your job ambao unasema, what else ungependa tukusaidie vipi mama?
Mm.
Alifanya pengine ila mshuku kabisa
Hii kitu tu ningependa
Yeah.
amefanya ukombozi kwa huyo mama huyo.
aambiwe tu mimi nampenda, hata kama yeye hataki kunisikia.
Bro.
Maanake aliniambia juu kuna mwanamke
Yeah.
Ndugu yako sasa tufanye hivi Kwa sababu mamako amekataa kufanya chochote.
alikuwa anamfanyia kazi, huyo ndiye alikuwa ananisupport. Ananiambia hata kama anakataa hizi stori zote za kuendesha tinga, wewe usijichukie.
Na wewe umeambia ndugu yako akakwambia ufuate maisha yako. Na ndugu yako ako 19 years.
Sasa yeye akaniambia mimi sikutaki
Yeah.
Wewe
enda kwake.
So do you think kwamba your mom akutaki tu kwa sababu ulikataa kumsikiza ama there's something behind it?
kuanzia leo mshauri, mtafute ndugu yako, mshauri, mwambie kitu ambacho kinaendelea kati yake na anti si nzuri. Kama ataendelea ni shauri yake, ashafikisha miaka
Mimi I don't know, 'cause yeye hajanilea, sasa mimi simjui
Ni mtu
19.
vizuri.
mzima.
Sawa?
But he is your blood mother.
Yeah.
Tumeelewana bro?
She is that is, eh?
Yeah.
Kama ataendelea,
Yeah.
So ungependa tuongee na yeye on your behalf?
wewe leo mpe ushauri wako kama ndugu yake, kwa sababu mama pia amekataa kusikia.
Yeah.
Mama ajui nini pornography ni nini labda.
Ungependa tuongee na yeye kwa niaba yako? What exactly ungependa tumwambie?
Sasa wewe mshauri ndugu yako, kama hatosikia achana naye.
Ni ujumbe gani exactly ungependa tuambie mamako?
Majuto ni mjukuu huja baadaye.
Mwambie tu anirudie, yani
Tumeelewana?
Sawa.
anikubali, mi sijui reason anikatae.
All right, hii uwezo kazi iko na.